Msikilizaji wetu wa Simulizi Mix Entertainment, katika season namba 2 ya Talaka ya Mateso, hebu twende katika nafasi ama sehemu ya tatu, lakini vile vile tuweze kujikumbusha kipi tulichoweza kukiacha na kipi kinachoweza kuendelea. Basi moja kwa moja twende na mimi Elnai de Fantastic, msimulizi wako wa hapa Simulizi Mix Entertainment. Tulipoweza kuishia ni kwamba Cole amemtembelea Hilal mahabusu huku akimwacha na maswali mengi. Wakati huo Captain Jonathan anaendelea kusimulia na kusema kwamba Yasinta alifanya mapenzi na Rajesh, kisha anakaa kimya na kuangalia umati. Ghafla Diof, je, ni kipi kiliweza kuendelea? Basi twende moja kwa moja. Baada ya Jonathan kuongea sasa, kila mmoja aliweka umakini kusikiliza simulizi ile ambayo hawakuifahamu ingeishia muda gani. Msimuliaji alikuwa anashirikisha hadhira yake, ilikuwa ni ngumu kupima kama ingeweza kuisha kwa haraka. Delta alikuwa anang'ata peni yake ambayo ilikuwa katika kinywa chake huku akifonza mithili ya pipi, na huku macho yake yakiwa ukutani na masikio yakimtegea Jonathan ambaye aliendelea kusimulia kwa mara nyingine. Sauti kubwa katika simu ilisikika kutokea chumbani kwa Kelvin, lakini iliipa kisogo hata ilipoita kwa mara ya pili, naye alipulizia. Yote haya yalitokana na usingizi mzito ambao ulikuwa umetua katika mwili wake. Ana alikuwa jikoni anaandaa uji wa moto, na huku pembeni ametenga maji katika jiko lake lingine kwa ajili ya kupika wali. Wakati anaendelea kupika, masikio yake yalisikika sauti ya simu tena ikiita, naye ilibidi aache alichokuwa anakifanya. Kisha huyo alienda zake chumbani. Kelvin, unalala muda wote huu? Alisema kwa sauti kidogo, lakini sauti yake isingeweza kumwamsha Kelvin ambaye alikuwa amelala. Baby, Babalani? We Babalani, embu amka bwana, alisema Ana huku akimsukuma Kelvin. Kelvin alianza kujinyoosha, hali ambayo ilifanya usingizi usipate tena nafasi ya kuendelea kumtawala. Badala yake alijitenga naye tu huku akianza kuamka. Amka bwana, mbona hivyo? Simu yako inaita zaidi ya dakika 10 ila bado umelala tu. Ana alilalamika huku akimpatia simu yake Kelvin, naye bila hata kutazama ni nani ambaye alikuwa anapiga, aliweka katika sikio lake. Hello, kuna mzigo unaingiziwa katika kontena muda huu. Tena eneo la bandari unapaswa kwenda kushughulikia nalo. Mtu ambaye alipiga simu alisema, Kontena? Kontena? Zipo nyingi, ni namba ngapi na rangi gani? Aliuliza kwa mshangao kidogo. Kuna meli imetoka Afrika Kusini muda huu, ndio ina huo mzigo. Kontena ina namba QT F4492 SA. Take care and a nice job, alisema yule mtu, kisha alikata simu. Kelvin alishusha pumzi na kutazama namba ambayo alikuwa anaongea naye. Kumbe alikuwa ni mkuu wa kitendo cha kupambana na kuzuia na madawa kulevya, ndio alikuwa anampa taarifa ile. Nahitaji kwenda kazini muda huu, Kelvin alisema kwa sauti kidogo, kitu ambacho kilimfanya mke wake kutaka kujua kuna jambo gani, na si uliniambia upo leo off au? Aliuliza. Yes, ila nimepigiwa simu na mkuu wangu, nataka kuwahi bandarini mapema mno, alisema, kisha aliinuka na kuelekea katika bafu alioga na kurudi. Alimkuta mke wake akiwa anampa uji machaku. Anaonekana anapenda kula, aliongea huku akielekea chumbani. Yaani acha tu, ila ndio uzima, maana mtoto asipokula muda mwingi inachanganya kabisa ni. Ana alijibu bila hata kumwangalia mume wake. Zilipita dakika 5, Kelvin alikuwa amekwisha valia vyema, kisha aliondoka katika eneo la nyumba yake, huku lengo la kwanza lilikuwa ni kufika kituoni, na baada ya hapo atatinga moja kwa moja hadi bandarini kukamilisha kile ambacho alikuwa ametumwa. Boss, mzigo umeingia, tunasubiriwa kwenda kuchukua, alisema Roger ambaye alikuwa amesimama mbele ya Rajesh ofisini kwake. Okay, ongea na Sudi. Yeye jua kila kitu, mimi pana kwa kweli, alisema Rajesh huku akimwangalia Roger ambaye alikuwa amesimama kama mnara mbele ya meza ya Rajesh pale ofisini.
Nimejaribu kumpigia ila hapatikani. Usikute jana alilala na wanawake. Suna unajua tena tumelewa mno na niliondoka pale nikamwacha. Hata Chota alipigia veve. Rajesh aliongeza kwa jazba kidogo huku akifunga kompyuta yake ambayo iliwaka na kutoa mlio wa window. Okay sawa, hakuna shida, Roger alisema, kisha aliondoka hadi katika chumba ambacho kilikuwa ndio ofisi ya Chotar. Alipofika aliingia hadi ndani na kumkuta Chotar ambaye alikuwa amejidunga madawa kulevya mwilini. Macho yake yalikuwa kama mtu ambaye anarembua hivi. Baada ya kumwona Roger yupo pale, alijifanya kujiweka sawa. Yes Roger, niambie. Bosi amesema kwamba nije nikuambie kuhusu mzigo ambao umeingia leo. Kuna mzigo upo bandarini muda huu, tunahitaji kwenda kuchukua. Ule ambao unatokea SA au? Yes, ndio wenyewe. Sasa fanya haraka kabla askari hawajatotea, maana si unajua huu mji tena una maajabu yake, Roger alisema, kisha aliondoka mahali pale na kuelekea nje ya ofisi. Ofisi ilikuwa ni kubwa sana na tena ilikuwa katikati ya mji, yani Mnazi Mmoja. Kama ungelifika pale ukaulizia ofisi ya Rajesh ungeonyeshwa bila hata shaka. Kwa nje kulikuwa na parking kubwa ya magari ya wafanyakazi pamoja na wageni wengine ambao walikuwa wanatembelea ile ofisi kila kukicha. Ndani kulikuwa na vyumba vingi ambavyo vilifanya jengo lile kuwa miongoni mwa majengo ambayo yalikuwa na ofisi nyingi ndani ya Dar es Salaam. Roger alikaa kwa muda na hatimaye safari ya kwenda bandarini ilianza hapo. Waliingia kwenye gari kwa pamoja huku Roger akiwa ndo dereva. Na huko kwa kina Yasinta alikuwa akijiuliza, kwa nini nimefanya hivi? Nitaiweka wapi sura yangu wakati nishasema kwamba sitakaa kutembea na mwanaume ambaye sio chaguo langu na hadi siku napata ndoa yangu. Lilikuwa ni sauti lenye kubeba majuto kutoka kwa Yasinta ambaye alikuwa kitandani akidondosha machozi. Maumivu makali yalikuwa katika sehemu ya siri, yaani kila alivyojaribu kujigeuza alishindwa. Alihisi kama anataka kutoka na damu hivi. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie mimi, alisema Yasinta huku machozi yakiendelea kumtoka. Unyama aliofanyiwa na bosi wake haukuwa na sehemu ya kwenda kusema, badala yake alikubali kuendelea kuugulia maumivu na taratibu, huku asijue anafanya jambo gani. Kwa hali hii ni bora kufa tu, alisema, na hapo ndipo alipopata wazo la kutaka kujiua. Nitaiweka wapi sura yangu? Nitaiweka wapi sura yangu mimi Yasinta? Yasinta aliendelea kulalamika huku akiinuka kitandani na kufungua mlango wa chumba, kisha alitoka nje na kuelekea jikoni. Mnajua wanawake wa zamani walikuwa wanatunza bikira zao sana. Yaani ulikuwa unamkuta mwanamke ajeingiliwa hata akiwa na miaka 25 au 40 huko kama hana mume, tofauti na hivi vizazi vya sasa hivi. Yaani mtoto wa miaka 15 tayari ameshajua anaingia kwenye ndoa na akiwa na namba za wanaume zaidi ya 10 au 20 ambao ametembea nao, na hapo umri wake ni miaka 24 tu. Wanawake wa sasa hivi hawaoni thamani ya bikira zao. Yaani kama ilikuwa ni bikira zamani, wengi hawajui kwamba bikira inasaidia kutunza ndoa. Ila haya yote yanatokana na sisi wanaume, maana bila sisi kuwafuata mambo yasingekuwa hivi. Kapteni aliweka kituo kisha alimwangalia Deta na kumtania kwa kumuuliza, vipi Deta, ipo au ilishatolewa zamani? Na zamani huko kabisa. Watu wote waliangua kicheko, hata Deta mwenyewe alijikuta anacheka, kisha alisema, niache tu. Yaani kama Mwenyezi Mungu anapokea dua za waliotolewa kwa kuahidiwa kwamba wataolewa, basi alaaniwe yule nguruwe. Chumba kizima sasa kiligeuka kwenye sehemu ya tabasamu, huku watu wote wakicheka na kutokana na maneno ya Deta. Captain ni nani? Kiliendelea baada ya hapo ni kwamba Deta alikufa au? Aliuliza askari ambaye alikuwa amekaa karibu na Deta huku akitaja jina lake kwa makusudi. Jamani, sio Deta bwana, mbona mnanionea, ni Yasinta. Oh, Deta naye alijitetea kwa unyonge kiasi. Kumbe unaogopa kufa, basi endelea Captain, ilikuwaje? Captain Jonathan baada ya kuona ukumbi unahitaji maneno yake, alikunywa maji ambayo yalikuwa katika chupa kisha alichezea laptop yake la kuonekana picha ya kontena ambalo lilikuwa na namba QT 4492 SA.
Alisema, kontena hili ndilo ambalo lilikamatwa na Inspector Kelvin. Baada ya kukamatwa hapo ndipo alijitengenezea kifo chake, na siku ya tukio la kukamatwa ilikuwa hivi. Yeye alikuwa amewahi kufika bandarini, kisha alijibanza sehemu ambayo hakuna ambaye alifanikiwa kumuona. Muda si mrefu mbele ya Roja alifika mahala pale akiwa na Chotal. Baada ya kufika waliingia ndani kidogo, yani mapokezi, kisha waliomba gari ya kusafirisha mzigo wao ambapo walipewa semi moja hivi. Walianza kuondoka mahali pale, lakini wakati wanakaribia katika ofisi ya Rajesh mbele yao waliona kundi kubwa la askari na nyuma pia kulikuwa na kundi lingine la askari. Hadi kufika hapa hakuna ambaye aliweza kuchomoka katika mtego wa aina hii. Taarifa ilifika kwa Rajesh kwamba kontena yake ambayo ilikuwa na madawa kulevya imekamatwa, hali ambayo ilimfanya ajawe na hasira wakati yupo ofisini kwake. Alikuwa anagonga meza muda wote. Hapana, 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 say no, no, no. I need him here. Namtaka hapa tena, taka kichwa chake. Anzia usiku leo. Tena shindikana hata wiki isipite. Shindikana weka pata wiki usipite. Alisema Rajesh kwa hasira mno kumwambia Sudei ambaye alikuwa mbele yake. Nilishasema huyu mjinga anataka kuja kutuharibia, sijui kwa nini huwa tunamwangalia tu. Sudei naye aliongea kwa hasira. Calm down. All those drama, I'm gonna finish supo hapo. Na namba ya mkuu wa hichi kitengo ni cha dawa kulevya, Rajesh aliuliza kisha. Yes, I have this number. Okay, just call him, aliongea Rajesh. Sasa naombeni nionyeshe picha ya huyu mtu, huenda mtamkumbuka. Jonathan aliweka kituo kisha alichezea tena laptop yake ambayo alionyesha picha ya Swahib. Anaitwa Swahib, ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafanya kazi kwa Rajesh. Alitoa maelezo kwa uchawi zaidi. Kisha alikuwa mahala pale, alinama na kuandika katika daftari yake. Kisha Diof aliuliza, imekuwaje hadi akaungana na Rajesh kama alikuwa katika sekta? Macho ya Captain Jonathan yalimganda katika mdomo wa Diof. Kisha naye alizungumza kwa sauti ya taratibu mno. Marehemu Jim ndio anafahamu ukweli wote, maana alimhoji mke wake wa Swahib aliyeitwa Tunu. Nadhani nilimwambia kila mtu, lakini ndivyo sivyo, sio mwenzetu tena. Bado sijaelewa swali la Diof, hujajibu Captain. Askari mwingine aliomba ufafanuzi tena zaidi kutoka kwa Captain Jonathan. Nirahisishe zoezi, labda nikuulize Diof. Aliweka kituo kisha alimwangalia Diof ambaye mapigo ya moyo wake yalienda kasi kidogo. Ni kipi kitakufanya uungane na Lani kisha usaliti jeshi? Swali hili lilikuwa la mtego na ndio ilimtega kufahamu umakini wa Diof ambaye alimeza fundo kubwa la mate huku akiangalia askari wengine. Hakuna kitu ambacho kinaweza nifanya nikasaliti jeshi. Ah, sawa. Hivi unamjua mwanamke anaitwa Emma? Jonathan alichomeka swali lingine baada ya kwanza kumjibu Diof. Oh, sorry, nilisi unamfahamu. Kumbe yupo kwenye story yetu. Embu niendelee. Jonathan alijifanya kujikosoa na kuuliza swali ambalo alikutakiwa kuulizwa, kisha aliwaangalia watu wengine na kuendelea kusimulia. That's Jesus, Diof alisema katika moyo wake huku akiendelea kusikiliza. Akiwa nyumbani kwake na mke wake Tunu, mara ghafla simu yake iliita, naye aliiangalia, na kwa kuwa ilikuwa kwenye sofa naye alikuwa karibu nayo, aliamua kuipotezea hadi pale ambapo simu yake ilikata. Mkewe alimwangalia kwa mara ya kwanza na kisha alimtazama kwa mara ya pili, huku mdomo wake ukionekana kuwa na hamu ya kuzungumza kitu. Aliuliza, kwa nini hujapokea simu? Lilikuwa ni swali la kwanza kwa Swahibu ambaye alipokea, kisha alisema kidogo na kuichukua simu yake. Nilikuwa nimeongea na Kelvin leo Kabla hajamalizia kujibu simu yake iliita tena. Namba ilikuwa ni ile ya mwanzo, naye aliamua kuipokea. Upo wapi Swahib? Lilikuwa ni sauti la Sudei ambayo liliuliza kana kwamba wale watu walikuwa wana ukaribu au ushikaji wa kikazi. Kitendo cha kuulizwa swali bila hata kujuliana hali kilimkera Swahibu ambaye aliamua kujikausha kana kwamba hakusikia kitu. Kisha alisema, habari za wakati huu?
Kimya kidogo kilichukua nafasi yake. Kama alipita shetani hivi, hatimaye jibu la salamu kutoka kwa Sudei lilifuatia. Nzuri, upo wapi? Maana naona umeona salamu ndio muhimu sana. Sudei aliongea huku sauti yake ikiambatana na jazba kiasi. Calm down she. Salamu ni muhimu sana wakati mwingine. Inadumisha undugu. By then niko nyumbani. And naongea na nani? Swaibu alijibu kwa nyodo sana huku akimtazama mke wake ambaye alikuwa anamwangalia usoni. Okay, Sudei, mfanyakazi wa Rajesh. Umeona alichokifanya kijana wako? Aliuliza Roja. Yes, nilikuwa naangalia TV hapa nimeona na najivunia kuwa sehemu ya watu ambao wamekuza vijana kwenye ujasiri wa hali ya juu kama yule. Niambie Sudei, kuna mpya nyingine? Aliuliza Swaibu. Nothing new, lakini fanya utaratibu kurudisha mzigo wetu, sawa? Sudei alichimba mkwara, lakini kwa Swahibu ulikuwa ni mkwara bubu tu. Ndio kwanza alikata simu kisha alifyonza. Mkewe alimwangalia mume wake ambaye alionyesha kuwa na hasira za ghafla na alimsogelea na kumkumbatia. Itakuwa wamekukwaza, sorry love, alisema Tunu huku akimtoa tongotongo mume wake. Unajua nashinda kuelewa kwa kweli. Hivi hakuna biashara nyingine nje ya madawa ya kulevya? Hakuna uwezekano wa kupata biashara halali ambazo hazikuhatarishi katika maisha ya vijana wetu? Eh? Swahibu aliuliza kwa jazba mno. Baby, hayo maswali ni yetu, kikubwa wewe pambana. Then tukipata watoto kila kitu kitenda sawa. Maana watakupa medali kama zote na utakuwa bingwa, alisema Tunu huku akiweka tabasamu katika uso wake. Swaibu alikuwa anaishi na mke wake ambaye ni Tunu. Kwa muda huo walikuwa bado hawana mtoto. Hivi ni wao wenyewe tu ndio walikuwa wanaishi katika jumba lile la kifahari. Muda wote Tunu hakuacha kuwa mshauri mzuri kwa mume wake, na huku akiamini katika utendaji kazi ulio bora ndio utakapompatia mume wake heshima ya kufika sehemu fulani katika maisha yake. Na huko maeneo ya ofisini kwa Rajesh, alionekana Rajesh akiwa na hasira tena zilikuwa zimempanda baada ya Sudei kumwambia kwamba mtu ambaye walimpigia na kumtegemea anatakiwa msaada amekataa kujiunga na timu yao kwa kutoa mzigo wao ambao ulikuwa umekamatwa. Tunafanyaje kuhusu Chotari na Roja, maana wao ndio muhimu? Aliuliza Sudei. I don't know. Niko changanyikiwa, ila ngoja, I will know, nitajua nafanyaje, alisema Rajesh huku akitoa sigara na kuiweka mdomoni. Kisha alijipapasa katika mfuko wake kama kungekuwa na kibiriti, lakini hakukiona. Alifungua kidro kidogo kilichokuwa katika meza na kuona kibiriti. Alikichukua na kuwasha sigara na alipiga pafu moja. Moshi ulifanikiwa kuingia mwilini mwake na kuchangamsha damu. Tuwe, hakuna jinsi, alisema Rajesh. Na huko katika habari, tuhuma nzito, kontena ya Rajesh la kamatwa bandarini. Mfahamu Kelvin, askari aliyekamata madawa ya kulevya bandarini. Da sasa yachangamka, kontena ya kamatwa na madawa ya kulevya, vigogo watajwa. Rajesh achomoka na hapa. Vyote vilikuwa ni vichwa vya habari ambavyo vilikuwa katika magazeti mbalimbali yakizungumzia tukio la kukamatwa kwa kontena maeneo ya bandarini. Magazeti yote yale yalikuwa katika moja ya mitaa ambayo Rajesh alikuwa anaishi. Pindi alipopita akitokea kazini kwake, alikutana na gazeti ambalo zilikuwa na habari zinazomzungumzia. Tumechafuka, tumechafuka, why? Why this? Why this? Eh? Why this man? Anakuja ingilia biashara yangu. Rajesh alizungumzia na akiwa ana hasira kweli kwenye gari yake. Kama kuchafuka boss, tumechafuka. Tunahitaji kujisafisha, sijui tutajisafishaje. Labda kesi tumpe dereva wa gari, yeye ndio atafahamu kila kitu. Wekeni mzigo, ingia kwa jina langu. How can I do? Rajesh alisema kumwambia Sudei ambaye alitaka mzigo umwangukie dereva ambaye alitoa mzigo bandarini. Sorry, sorry boss. Fungulia kwanza redio, alisema Sudei, na Rajesh alifanya kama ambavyo alikuwa ameambiwa. Sasa redio ilifunguliwa. Frequency ya kwanza walisikia mziki, jambo ambalo lilionekana ni kuwa kelele kwao, na waliamua kutafuta kituo kingine ambacho kilikuwa ni kuzungumzia mambo ya kilimo. Na hapo hapo waliona ni kelele tu.
Hatimaye walipata kituo ambacho kilikuwa kinarusha matangazo moja kwa moja kutokea kituoni ambapo Kelvin alikuwa anazungumza. Hatuwezi kuendelea kufuga watu ambao wanaharibu vijana wetu kila siku katika hili taifa tu. Kitu ambacho kama jeshi la polisi tumekifanya leo, tumefanikiwa kukamata gari ya mfanyabiashara maarufu ambaye anaitwa Rajesh. Huyu amehusika katika kusafirisha madawa kulevya kutoka Afrika ya Kusini hadi hapa kupitia kontena yenye namba ya usajili QTF492SA. Hivyo basi tunaendelea na uchunguzi, ila baada ya hapo kila kitu kitaenda sawa na tutamfikisha mahakamani kujibu mashtaka ya kesi ambayo inamkabili. Sauti ilisikika vyema kutoka katika kituo cha redio, kisha Rajesh alimwangalia Sudei kwa makini. We need to get a lawyer. Tutaisha. Tunahitaji kupata mwanasheria na vinginevyo tutaisha. Lakini hii kesi mbona ni rahisi sana? Rahisi sana kwangu. Sioni kama itakuwa ngumu, maana mhusika mkuu anapaswa kumpoteza hapo. Hapo tutafute ushahidi wa kila kitu. Sisi kama tukimuua itakuwa tumethibitisha kwamba sisi ndio wenye mzigo. That's nikahitaji mwanasheria, alisema Rajesh. Not true. Hatutamuua moja kwa moja, but tutafanya hivi. Wakati anajiandaa kuja kwenye kesi, ndio muda ambao tutamuua. Hapo hapo, yani sisi tupo mahakamani, mauaji yanaendelea huko. Tukisema tumuue kabla ya sisi kufika mahakamani, itagundulika kwa njia hii rahisi. Tunaweza kuikataa serikali kwamba sio sisi ambao tumehusika kwenye huu mpango. Hili lilikuwa ni wazo mujarab kabisa kwa Rajesh ambaye alitikisa kichwa kuashiria kwamba alikwisha kubaliana na kitu ambacho kilichosemwa na Sudei akiwa kama mpambe. I know they will come to capture me. Watakuja kunichukua. Hii ndo mission. Naomba uisimamie wewe. Do it correctly. Mimi nikiwa kule nitajua namna ya kujitetea, hakuna shida, alisema Rajesh huku akisimamisha gari maeneo yake. Hadi kufikia hapa, kapteni aliweka kituo kingine kikubwa, kisha aliangalia kuta ambayo ilikuwa inaonyesha picha ya Swaib na kuangalia askari wengine ambao kila mmoja alikuwa ana hamu sana ya kutaka kufahamu ni nini kiliendelea mahali pale. Ndio naishia hapa au? Aliuliza Deta kwa sauti ambayo ilikuwa na ukakasi hivi. Kisha alimwangalia kapteni ambaye alicheza simu yake kwa zaidi ya dakika 2 hivi. Yes, naishia hapa, alijibu kapteni huku akiangalia nje kupitia dirishani. Kwa hiyo tutafahamu vipi mambo ambayo yalikuwa yanaendelea? Aliuliza askari ambaye alikuwa amekaa karibu na Deta. Kuna mtu humu ndani anahitaji kupelekwa mahabusu, kisha baada ya hapo tutaendelea, Jonathan alisema huku akimwangalia Deta. Kisha aliweka tabasamu kidogo. Ghafla simu yake iliita, naye aliamua kupokea. Yes. Call. Okay, umefika hapo nje? Nakuja, upo hapo na picha za Hillary? Sawa, ngoja, alisema na kukata simu. Kisha aliondoka mahala pale, lakini alipofika mlangoni aligeuka na kusema, asipatikane wa kuondoka mahali hapa, sawa? Kauli yake ilifanya ijibiwe na askari wote. Sawa mkuu. Baada ya kuona askari wote wameitikia, na aliamua kuondoka huku akiwaacha wakiendelea kuongea kwa nyuma. Kuna watu wanapitia mengi. Sikutegemea kama captain alikuwa anafahamu mambo mengi hivi, Deta alisema huku akiwaangalia wenzake. Even myself ujue nafuatiliaga hii story hadi nashangaa matukio yote ameyafahamu vipi? Alafu kumbe jana Ilala kulitokea mauaji. Askari ambaye alikuwa amekaa karibu na Diof alisema huku akimwangalia Diof ambaye alijibu kwa kifupi, sijui. Jibu lake lilimfanya yule askari atazame askari wengine ambao nao hawakuonyesha kabisa kumpa ushirikiano. Guys, kapteni kasema anaenda wapi? Aliuliza Diof kana kwamba alikuwa fahamu hivi. Mara hii umesahau hiyo kali kwa kweli. Kasema anaenda hapo chini tu. Sijui call, sijui kali ndio kamuita. Deta alijibu kwa kumsodoa Diof. Ah, basi ngoja niongee na simu hapo nje. I'm coming Diof, alisema huku akitarajia Upinzani kutoka kwa wenzake, lakini hakuna ambaye alikuwa amempinga. Aya, nenda ila usichelewe, maana akirudi alafu usipokuwepo ndio utajua hujui, alisema Deta huku akiweka kicheko kidogo katika mdomo wake. Diof aliona ile ndiyo ilikuwa njia ya kuondoka mahali pale. Alichomoka taratibu na kuelekea chooni huku akikaa kidogo huku akimwangalia Captain Jonathan ambaye alikuwa anazungumza na Carl. Maongezi yao hayakuchukua muda mrefu sana. Carl aliondoka mahali pale na Captain alirudi tena ndani. Huu ndio ulikuwa mwanya wa Diof ambaye alikimbia kwa haraka na kuwahi katika gari yake. Kisha huyo alitoweka mahali pale. Yupo wapi Diof? Aliuliza Jonathan. Hayupo, alisema anaenda kuongea na simu hapo nje, alisema Deta, lakini macho ya Jonathan yalikuwa katika dirisha na kuona gari ya Diof ikiwa haipo. Alitambua wazi kwamba amekimbia mahali pale, kisha alisema, huyu ndio anashirikiana na Lani. Nilishalijua hilo tangu jana. Amehusika katika mauaji na nilipanga nikirudi huku nimpige pingu. Alionyesha pingu ambayo alitoa mfukoni. Baada ya Diof kutoka kituoni, Captain Jonathan alibaki kuangalia askari wengine ambao walikuwa wakimsikiliza kwa makini. Naye aliangalia laptop yake ambayo ilikuwa inaonyesha picha, kisha alikuna kichwa kidogo. Alimwangalia Deta ambaye alikuwa amepigwa na butwaa kufuatia kitendo ambacho kilitokea muda mfupi. Asiamini kama ni kweli Diof alikuwa ni msaliti wa jeshi la polisi. Ina maana yeye ndio alikuwa anavujisha siri? Aliuliza Deta huku aking'ata simu yake. Swali lake lilimwekea ukimya Captain Jonathan ambaye hakuacha kuchezea laptop huku akijifanya kama hajasikia kitu chochote kile ambacho alikuwa ameulizwa. Aliendelea kupekua pekua laptop yake hadi alipopata alichokuwa anakitaka. Aliinua shingo yake na kumwangalia Deta ambaye alikuwa anasubiria jibu kwa hamu. Macho yao yalipokutana, kila mmoja aliweka tabasamu kama ilivyokuwa kawaida ya Captain Jonathan. Pindi alipoonana na Deta, hakuacha kumkonyeza, na safari hii alirudia tena kumkonyeza. Deta, unakaa na msaliti hata umfanye lolote? Unakoma wapi? Captain aliongea hali ambayo ilifanya kila mmoja angue kicheko. Captain jamani, unajua sikujua kama alikuwa anahusika, ingawa nilikuwa na wasiwasi pale ambapo alikuwa anaogopa kutoa simu ile jana. Deta alijibu. Hata mimi nilikuwa na mashaka hivi, ila sina sana. Kumbe jamaa anasaliti chama hivi, aliongea askari mwingine ambaye alikuwa amekaa karibu na Captain Jonathan. Diof alifanywa kuwa redio mada pendwa mahali pale, kila mmoja alimzungumzia vile na tena alivyokuwa anajua ni. Wengine walikumbuka matukio ya nyuma ambayo yalikuwa yashawahi kufanywa iliweze kuamini kwamba ni kweli Diof alikuwa ni msaliti. Wengine waliunganisha na gari ambalo alikuwa anamiliki, huku gari yake haikuwa na thamani ya mshahara wao. Walikuwa wanalipwa. Kibaya ni kwamba hawakupata kusikia wala kuona sehemu ambayo Diof alikuwa anafanya biashara. Labda ingesaidia kutambua ila ni wapi mtu yule alikuwa anatoa hela ya kununua gari, na tena kifahari iliyowazidi askari wengine katika kituo hicho cha polisi. Kwa hiyo tujadili kuhusu historia ya huyu, na tena tuendelee na huyu Rajesh, ama tugawane majukumu ya kumpata Lani pamoja na Diof? Captain Jonathan aliuliza, kisha alinamisha kichwa chake kwa mara nyingine na kuanza kuchezea laptop. What I think ni bora tukafanye hivi. Let's discuss kitu ambacho tuliachia, alisema askari ambaye alikuwa amesimama karibu na sehemu ambayo ilikaliwa na Diof. Sio mbaya, ila vyema tukamtafuta Diof asije akaondoka mkoa au nchi kabisa, Deta alichangia hoja. Wazo la Deta lilionekana kukubaliwa na wengi, lakini kapteni hata hakuonyesha kuafikiana nalo. Ndio kwanza aliendelea kuchezea laptop yake huku akitabasamu. Aliinua macho yake na kuangalia askari.
na tena ambao walikuwa mbele yake wakiendelea kupendekeza ni jambo gani lifanyike kati ya kusimuliwa historia ya Rajesh ama kuondoka kumtafuta Diof. Kisha aliweka sawa kola yake na kusema, "Oh, okay. Our next plan itakuwa hadi tumalize hii simulizi ambapo Diof najua hataweza kwenda mbali zaidi ya kumtafuta Lan ili wapange mikakati yao. Kaeni vizuri, tuendelee na simulizi yetu." Kauli yake ilikwenda sambamba na picha ambayo aliweka, na aliiweka akiwa anachezea laptop yake. Picha kubwa iliyomwonyesha mke wa Rajesh akishuka katika ndege eneo la airport lilimfanya Captain kuendelea na simulizi ambayo aliishia njiani. Yes, let's proceed now. Tunawakumbuka wote ya kwamba baada ya mzigo wa Rajesh kukamatwa, naye alimpigia simu Swahibu huku akitaka kushirikiana naye kwa jambo ambalo halikuwa rafiki kwa Swahibu. Aliamua kukataa kitu ambacho kilimpa msongo wa mawazo mno. Ila katika mazingira ya kushangaa, Kelvin alipokea simu kutoka kwa waziri. Simu hii haikuwa na maamuzi mengine zaidi ya maamuzi ambayo yalikuja kumuumiza kichwa Kelvin, ambaye alianza kuichukia kazi yake na tena kuichukia kazi ya jeshi la polisi na kuiona sio kitu chochote katika maisha yake. Alisi alifanya chaguo baya mno kujiunga na jeshi, kwani waziri alisema, "Naona umeanza kuvuka mipaka yako, si ndio? Unakamata tu vile ambavyo unajisikia, halafu unaita na waandishi wa habari, huku ukijitamba kwamba wewe ni miongoni mwa watu wakubwa katika hii nchi, si ndio? Unajua hii nchi wewe inaendeshwa na nani?" Maswali mawili kutoka kwa waziri yalikuwa yanahitaji majibu, na tena mujarabu kabisa kutoka kwa Kelvin ambaye aliweka simu yake sikioni bila hata kuzungumza na jambo lolote. Alifikiria mara mbili mbili ni wapi ambapo alikuwa amefanya kosa, lakini hakupata kujua. Hata alipowaza kuhusu kama alikamata kitu ambacho kilikuwa kinahusiana na waziri, lakini hapo hapo hakupata jibu. Badala yake kimya chake kilikuja kuzinduliwa na sauti ya waziri. "Upo wapi sasa hivi?" aliuliza. "Ofisini ndiyo najiandaa kutoka," alisema Kelvin huku akitetemeka kidogo. Unajua haikuwa kawaida ya waziri kupiga simu, hasa kwa askari ambao walikuwa wanahusika katika upelelezi. Endapo ukiona simu ya waziri, basi kuna jambo kubwa ambalo linaendelea. Maana ilikwisha zoeleka kwamba simu ya kwanza inaanza na RPC. Yeye ndio amepiga simu kwa askari wake, lakini siku ile simu ilienda moja kwa moja hadi kwa Kelvin. Well, usitoke kabla ya kufunguliwa huo mzigo ambao umeukamata, na hakikisha unasafisha jina la mtu ambaye ulisema anashiriki katika hayo mambo, alisema waziri. Sawa mkuu. Kelvin alitaka kujitetea kwa kile ambacho alikuwa amekifanya, lakini alikuwa amepigwa mkwara dume ambao ulizidi kumuumiza kichwa kwa wakati ule. Unahitaji kazi au hutaki? Aliuliza waziri. Nahitaji kazi na kazi yangu ndio hii ambayo naifanya kila siku hapa, Kelvin alijibu. Okay, kazi yako huwa inatoka kwa nani? Fanya hivi, embu fungulia hao watu kisha ondoa kila kitu hapo. Na kuhusu hiyo kesi usifuatilie tena, alisema waziri huku akikata simu. Kitu ambacho kilikuwa kimebakia kwa Kelvin ni kutekeleza amri ambayo alikuwa amepewa na waziri, jambo ambalo kwake lilikuwa linampa msongo wa mawazo mno. Alifikiria kama kazi yake ilikuwa inamtakia kwenda sambamba na wahalifu wa nchi hii, lakini hasa watu ambao wanapitisha madawa kulevya. Kwa nini waziri amemzuia? Akiwa ofisini kwake amejinamia, mlango wake ulisikika ukigongwa, na aliyekuwa anagonga si mwingine bali ni Kim. Kim alikuwa ni askari aliyesifika kwa kazi ya kukamata wahalifu mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam. Na tena kwa wakati huo kifo cha askari huyu kiliwadondosha machozi kila mmoja, lakini alikufa kifo cha kushangaza sana. Kifo chake kilikuwa hivi. Kuna siku alihitaji kuhutubia jeshi la polisi. Wakati anahutubia alihisi kukaba pumzi, hali ambayo ndio ilipelekea kifo chake. Kumbe waliosababisha kifo walikuwa ni watu wa ngazi ya juu ya usalama, ndio walitaka kumpoteza Kimu kutokana na mambo yake ya kufuatilia wahalifu.
ambao ndio walikuwa wanatumwa na viongozi wakubwa waliopo katika ngazi ya serikali. Baada ya kuingia ndani, alikaa katika kiti kilichokuwa mbele ya meza mule ndani. Alimwangalia Kelvin ambaye alionekana kabisa kama mtu ambaye alikuwa na msongo wa mawazo hivi. Ilibidi amuulize ili apate kujua. Na swali la kwanza lilienda moja kwa moja kwenye sababu iliyomfanya Kelvin kuwa katika ile hali. Kelvin, kuna nini? Mbona upo hapo? Na mbona upo hivi? Kelvin alikaa kimya kwa muda. Macho yake aliruhusu kudondosha maji, ama machozi yalikuwa na chumvi chumvi. Maji yale yalitembea taratibu katika ukuta wa mashavu yake na pua yake, na hatimaye yalidondoka katika kora ya sare yake ya polisi. Mdomo wake ulikuwa unatetemeka muda wote. Ni wazi kwamba kuna jambo ambalo alikuwa anataka kuliongea, lakini alishindwa. Ndita zilikuwa zimetaradadi, yani tena katika paji lake la uso, na kumfanya awe ana muonekano usiokuwa wa kawaida mno. Kelvin, naongea na wewe. Kwa nini upo kimya mkuu? Kimu alimuuliza tena. Safari hii mdomo wa Kelvin ulifunguka na kuanza kuzungumza. Kwa nini kila anachokufanya kinakuwa na ukakasi hivi? Aliuliza Kelvin. Why, kwa nini unasema hivyo? Kipi ambacho kimetokea Kelvin? Kim naye aliuliza huku akiwa na shauku ya kutaka kujua kwamba ama kutaka kujua sababu ambayo imemfanya Kelvin azungumze maneno ambayo kama yalikuwa mazito hivi kwa upande wake. Mkono wa kulia wa Kelvin ulifuta machozi, kisha aliangalia jezi yake ya polisi iliyokuwa na jina lake katika mfuko wa shati. Pia nyota mbili zilikuwa zimekaa vyema katika bega lake. Aliangalia bendera ya taifa ambayo ilikuwa imewekwa katika mlingoti mdogo kuliokuwa katika ile meza. Aliporudisha macho ukutani karibu na mlango, aliona picha ya kikosi cha polisi ambacho alikuwa anashirikiana nacho, naye alikiangalia kwa makini mno. Macho yake yalishindwa kuvumilia, na baada ya kuona sura yangu ikiwa katika ile picha, alitazama kwa muda hivi, na huku mdomo wake ukitetemeka, na bado alirudi tena kuangalia picha ambayo ilikuwa upande wa kulia. Aliona picha ya mwasisi wa taifa ikiwa imekaa kwa kutabasamu. Pia pembeni kulikuwa na picha kiongozi mkuu wa nchi aliyopo madarakani. Waziri amenipigia simu. Amenipigia simu na amesema anahitaji kuona mzigo ambao nimeukamata unaachiwa huru. Nami sitaki kupata aibu hii, aliongea Kelvin huku akitetemeka kutokana na hasira ambazo alikuwa nazo kwa wakati ule. What? Yaani mzigo wa Rajesh au? Kim naye alitamaki baada ya kusikia ile taarifa. Yes, ni yeye ndio ana. Kelvin alijaribu kuongea, alijikuta anashindwa, badala yake alipiga ngumi ukutani na huku akichubua sehemu ya juu ya vidole vyake. Look this, ona nilivyoumia ili kuliweka taifa hili katika amani. But anakuja mtu from nowhere anasema tu eti tumwachie huyu muuza madawa kulevya. Like serious? Aliongea huku akionyesha mkono wake ambao ulikuwa unatokwa na damu baada ya kupiga ukutani. I know inauma sana Kelvin, but relax. Ipo siku tutakuja kujua kweli, Kimu alisema huku akimwangalia Kelvin. Lini? Lini takuja kujua kweli? Jiulize kama waziri anaongea hivi, what next? Nini kitafuatia Kim? Alisema Kelvin. Bado hasira zilikuwa katika kichwa chake, ziliendelea kuzunguka naye asitambue afanye jambo gani ili zipungue katika kichwa chake. Aliangalia damu ambayo ilikuwa inatoka katika mkono wake, kisha alirudisha macho yake kwa Kimu ambaye alikuwa ameshusha pumzi kwa nguvu hivi. I know cha kufanya tayari nimeshajua. Sio wao wanajifanya wajanja. I think this peaceful means imeanza kufail. Acha niwaonyeshe sasa. Kelvin aliongea huku akitoa bastola yake ambayo ilikuwa katika drawer chini ya meza. Mkono wake wa kulia ulikuwa umeshika bastola, huku akiwa na hasira aliangalia kama ilikuwa na risasi na aliweza kuziona.
Moja kwa moja akili yake ilimwambia ni muda wa kuchukua sheria mkononi. Kama sio kumuua Rajesh, basi ateketeze mzigo wote kwa moto. Kimu alibaki kumtazama askari mwenzie ambaye alijawa na hasira mno. Unataka kufanya nini Kelvin? Aliuliza Kim. Muda mwafaka wa kuonyesha nguvu ya risasi, alisema Kelvin, kisha aliondoka mahali pale kwa jazba mno ili asijulikane ni wapi alikuwa anakwenda. Safari ya Kelvin siku ile ilikomea katika kufuli kubwa iliyokuwa inaning'inia katika mlango wa mahabusu ambacho alikuwa amefungwa Roja pamoja na dereva gari. Alipofika hata hakuwa na maongezi zaidi, huku akiwa na hasira zilizopitiliza. Kichwa chake kilifanya vile ambavyo alikuwa anafikiria na kukiwaza kwa kile ama kukiwaza kwa wakati ule. Alifungua mlango kisha aliingia ndani bila hata kuchelewa. Alimchukua dereva na kumpeleka katika chumba maalum ambacho kilikuwa ndicho kinatumiwa kwa mahojiano. Alimkalisha kwa chini kisha aliangalia pembeni. Aliona kukiwa na kiti na aliamua kumweka katika kiti, kisha alirudi tena katika chumba cha mahabusu. Alimchukua Roja ambaye alikuwa amebwata aachiwe, lakini mbwato wake haukufanya Kelvin umwachilie. Badala yake aliendelea kumburuza tu. Unatambua nani yupo nyuma yako? Alisema Kelvin kwa hasira. Alifanikiwa kumuingiza Roja katika chumba ambacho kulikuwa na yule dereva. Kichwa chake kilikuwa kimechanganywa mno na kauli ya waziri, hasa pale ambapo alimwamini na pale alipomwambia awaachie watuhumiwa kisha atafute kesi ambayo aliamini kwa 100% angeshinda ile kesi. Alimwangalia Roja ambaye alikuwa amejikunja ndita huku akichukizwa na kitendo cha kuburuzwa na Kelvin, kana kwamba alikuwa mtuhumiwa wa kesi ya ugaidi hivi. Macho yao yalipokutana, kila mmoja alimtafsiri mwenzake kwa namna ambavyo yeye alikuwa anajua. Roja moyoni mwake alisema, wewe mjinga, endapo nikitoka hapa, I'm telling you, lazima risasi ziishe katika mwili wako. Kelvin naye alisema, usiposema huu mzigo wa Rajesh lazima niwaue. Kelvin alikwepesha macho yake hadi sehemu ambayo kulikuwa na socket, kisha alisogelea na kuwasha kwa kubonyeza sehemu iliyoandikwa on. Umeme uliokuwa na nguvu ulipita hadi katika viti ambavyo walikuwa wamekalia Roja pamoja na dereva, lakini haikuonesha kama walikuwa wamepigwa na shoti ile. Ndio unafanya nini? Lilisikika sauti la Kim kutokea mlangoni. Kimu aliuliza huku akijua fika kitu ambacho kilikuwa kinafanywa na askari mwenzie. Let me show them. Acha niwaonyeshe kwamba kuna muda jeshi la polisi linahitaji kuheshimiwa na sio hivi ambavyo wanafanya, alijibu Kelvin kwa hasira, kisha alisogelea ndoo ya maji ambayo ilikuwa pembeni karibu na mlango. Maji yalimwagwa katika miili ya watuhumiwa na ndio ulikuwa mwanzo wa maswali ambayo yalikuwa yanahitaji majibu, na tena ya uhakika na sio ya kubahatisha kutoka kwa Roja ama dereva kwenda kwa Kelvin ambaye alikuwa amesimama pembeni yao. Hii ni shoti. Shoti nadhani kila mtu anaifahamu. Hii ni shoti guys. Sijaja hapa kucheza na mtu. I don't want to play with anyone. Labda niwape tahadhari tu mapema kabla sijaendelea, hii naunganisha hapa. Alishasema, kisha alisogea hadi pale kwenye kiti ambacho Roja alikuwa amefungwa. Aliweka waya mbili ambayo kama zingegusana na kiti hicho cha ubaridi kabisa basi zingesababisha shoti. Kisha alisogea hadi kwenye kiti ambacho alifunga dereva, kisha aliweka waya. So let's play a game. Ni jukumu letu kusema mnataka kuishi kwa amani or what, vinginevyo kila mtu kati yenu anapoteza maisha muda mfupi ujao, alisema Kelvin, kisha alitabasamu kidogo. Alimwangalia Kim ambaye alikuwa mlangoni amefura na tena kwa hasira kabisa. Alitamani kuingia ndani lakini alishindwa. Yoyote ni kutokana na kufungwa kwa mlango. Kisha alimgeukia Roja na swali la kwanza lilianza. Nani ambaye anamiliki huu mzigo? Aliuliza Kelvin kwa sauti iliyojaa upole. Kimya kilichukua nafasi, sio Roja wala dereva ambaye alifungua mdomo wake kujibu. Badala yake kila mmoja alikaa kimya Na huku akimtazama kwa hasira, ilibidi Kelvin aulize tena kwa mara ya pili. Nauliza tena, nani ambaye anahusika na huu mzigo? Bado swali lake lilikuwa halina jibu. Kwa wasaa ule wote walikaa kimya, kitu ambacho kilimjaza hasira Kelvin ambaye alimwaga maji katika mili yao, na sasa shoti ilichangamsha damu na kuacha maumivu makali ya kiranda milini mwao. Who is ready kusema kweli? Aliuliza Kelvin. Roger alikuwa anatetemeka huku macho yake akiwa ni mekundu. Hakuona njia mbadala zaidi ya kuanza kufunguka kile ambacho alikuwa ameulizwa. Na Kelvin ujasiri wake aliweka kando na aliamua kuzungumza. Niko tayari kusema. Niko tayari, alisema Roger. Ilibidi Kelvin asogee hadi sehemu ambayo kulikuwa na socket, kisha alizima na kurudi tena kwa Roger. Baada ya kuzima socket, shoti iliacha kupiga katika mili yao, hali ambayo ilimfanya Kelvin ajawe na kiburi, asitake tena kuendelea kuzungumza. Badala yake alikaa kimya, huku akitoa macho kumwangalia Kim ambaye alikuwa mlangoni. Nani unamwangalia? Kim naye aliongea kwa jazba kiasi. Kaa kimya nawe, Roger alijibu kwa dharau kana kwamba yeye ndio alikuwa kiongozi mkuu mahali pale. Kitendo cha Roger kumjibu Kim kidharau namna ile kilimkera Kelvin ambaye alimpiga ngumi moja ya pua na kusababisha kutoka kwa damu katika pua ya Roger. Kwa nini unampiga Kelvin? Upo nje ya sheria please. Eh? Alisema Kim huku akijaribu kumzuia Kelvin ambaye ndio kwanza alihisi kama amepewa go ahead ya kufanya kile ambacho alikuwa anaendelea kukifanya. Alimrudia dereva na kuanza kumuuliza maswali. Rajesh, kwako ni nani? Aliuliza kwa jazba kidogo. Na huko nyumbani kwa Rajesh mambo yalikuwa sio mambo. Muda wote Rajesh alikuwa na hasira huku akihema kwa jazba. Aliamua kukaa sebuleni akitafakari kitu ambacho angemfanyia Kelvin ili naye aweze kulinda heshima yake. Alimwangalia Sinta ambaye alikuwa anapita kulia na kushoto, naye alihisi kama ni kiwingu mahala pale. Sinta, Sinta njoo hapa, aliita Rajesh kwa hasira kidogo, hali ambayo ilimfanya Sinta alikuwa anatembea akasimama na kugeuka. Mkono wa Rajesh ulionyesha ishara ya kuita, na alisogea hadi karibu naye ili apate kumsikiliza katika moyo wake, kwani alikuwa na wasiwasi yasije kutokea kama yaliyotokea siku ya nyuma. Naomba pombe, nipe pombe, Rajesh alisema kwa jazba. Ilibidi Sinta aende kwenye friji, alitoa pombe kisha alimkabidhi Rajesh ambaye alianza kunywa. Ghafla simu yake ilikuwa inaita. Grrr, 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 grrr. Naye aliangalia kwa dharau. Alipoona ni namba ya Swahibu alipokea. Yes, semaje wewe? Aliuliza Rajesh. Simu hii hapa haitakuwa ya amani kama ambavyo yeye alikuwa anafikiria. Licha ya kupokea kwa dharau, lakini kitu ambacho alikuwa amekutana nacho kutoka kwa Sahibu hata hakikutegemea, kwani Swahibu alikuwa amechukia mno. Na kuchukia huku kulisababishwa na kitendo ambacho kilifanywa na waziri mkuu kumpigia simu Kelvin na kumtaka aachie watu wa Rajesh. Listen to me Rajesh, tena nisikilize vizuri. I know una pesa but you can run a power or authority. Yani uwezi kabisa kuongoza madaraka kama ambavyo unafanya, so unataka Kelvin ashushwe cheo kwa kitu ambacho umekifanya, si ndio? Aliuliza Swahib. Sihitaji kubishana with all motherfuck like you. Sijui unanisikia vizuri. Nachotaka kusema ni kwamba heshimu what I'm doing and be careful. For careful. Kwani kukuacha uendelee kuuza madawa ya kulevya or what? Nisikilize, kama ulishinda basi ni hao tu, ila hapa utaona nini kitakachofuata. I give you only today, maiti yako yataokota sehemu yoyote ile katika jiji hili hili la Dar es Salaam, maiti yako itaokotwa. Swahibu alikata simu. Siku hii Swahibu alikuwa amechafukwa mno. Hakutaka kabisa kumchezea Rajesh ambaye alihisi ndio anataka kuharibu taifa.
Yaani kwake yeye taarifa ambayo alikuwa ameipata kutoka kwa RPC ilimuumiza kichwa mno. Alihitaji kubadilisha upepo wa maisha yake pamoja na maisha ya Rajesh ambaye alikuwa ndio tishio kwa muda huo na muda wote, na njia pekee ambayo alikuwa ameiona inafaa kwanza ni kumchimbia mkwara Rajesh ili mambo yake yaende sawa. Tishia mimi? Tisha mimi? Dhani mimi tishika? Dhani mimi tishika? Alisema Rajesh huku akimimina soda. Kisha alinyanyua simu yake, kisha alipiga. Simu ilienda kwa Ustazi Dharma. Huyu alikuwa ni kiongozi mkuu wa Masjidi Radhwa. Ilikuwa maeneo ya Tabata Posta. Ila sidhani kama siku hizi ule msikiti upo. Huenda changamoto za watu wa barabara ndio wameutoa ule msikiti. Ila alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walisifika kwa kupigana mashwati vizuri tena pamoja na judo. Wengi walikuwa wanamtumia Dharma, yani katika mambo yao, hasa watu ambao walikuwa na ugomvi na kikundi fulani, yani kama ilivyokuwa kwa Rajesh. Simu iliita mara ya kwanza bila hata kupokelewa, na hatimaye ilikatika, naye aliamua kupiga kwa mara ya pili. Safari hii simu ilipokelewa na Dharma. Aliweka katika sikio lake bila hata kujua alikuwa anaongea na nani. Alianza yeye kusalimu. Asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Itwa Rajesh, mimi nina dili nataka kupe wewe. Aliongea Rajesh kwa lafuzi yake ya Kihindi kilichoshindwa tamka maneno yake kwa ufasaha. Ndio bilionea, niambie, Dharma alisema baada ya Rajesh kujitambulisha. Nataka kupe dili, upo tayari? Yes, it's up to you. Give me a location. Rajesh alianza kuongea huku akitoa direction sehemu ambayo Kelvin anaishi, huku lengo kuu lilikuwa ni kumuua na kumpa ulemavu wa kudumu Kelvin, ulemavu ambao ungesaidia kutomfuatilia kabisa tena katika maisha yake na katika misheni zake ambazo alikuwa anazipiga. Baada ya maongezi kuisha, simu ilikatwa, kisha Rajesh aliendelea kunywa pombe huku akimwangalia Sinta ambaye alikuwa amejinamia akiugulia tena maumivu ya kuingiliwa bila hata kutaka. Sims, like unaumia? Aliuliza Rajesh. Naumia, umenifanya sio vizuri. Sio vizuri, je, nikipata mimba? Yasinta alisema asitambue kwamba kitendo cha kuingiliwa na Rajesh ndio ilisababisha kupatikana kwa mimba ya Omi. Dhanika anaweza kuwa hivyo, alisema Rajesh, na sasa alimsogelea Sinta ambaye alikuwa amekaa kwenye sofa. Alimlazimisha kunywa pombe licha ya Sinta kukataa, lakini hakuweza kupiga kwa jinsi ambavyo alikuwa analazimishwa. Pombe iliingia katika kinywa chake, kisha ilisambaa katika misuli ya damu, na pindi ilipochanganyika na damu iliendelea kuzalisha mambo mengine ambayo hata hakuyatarajia kama angeyafanya pindi hajalewa. Jambo la kwanza lilikuwa ni kuvua kiblauzi ambacho alikuwa amekivaa kwa juu, kisha alibaki na sidiria tu ambayo ilionyesha sehemu yake ya kifua iliyonona. Macho ya Rajesh yaliangalia vizuri, kisha alisema yes, hii hapa hapa ndipo nilikuwa napahitaji. Naye hakuacha kumsogelea, huku akiwa ameshika pombe mkononi alijikuta anampapasa hadi hisia zilipompanda. Hadi kufikia sehemu hii, Kapteni Jonathan aliweka kituo kidogo hivi, kisha alimwangalia Deta ambaye alimeza mate mazito. Ai kapteni, si ungeendelea basi hapo tukajua? Alisema Deta, hali ambayo ilifanya kila mtu na kila mmoja angue kicheko kwa chini chini tu. No, tunahitaji kuskap matukio kama haya ili tulinde hadhi ya huyu mtu. Captain Jonathan alitaka kuongea, lakini kabla hajaendelea mbali simu yake iliita, na ilikuwa ni namba ngeni ndio ilikuwa inapiga, naye alitazama kisha hakutaka kupokea hadi pale simu ilipokatika. Kwa nini hujapokea? Aliuliza Deta. Ni kwa sababu simfahamu huyu mtu. Wakati anajiandaa kujibu tena mara pili, simu iliita tena, ilibidi apokee kisha kuweka loudspeaker. Captain Jonathan, hapa kwenye barabara ya Mwenge Tegeta kuna maiti ya Diof, unahitaji njoo haraka.
Mtu aliyepiga simu alisema, kisha simu yake ilikatwa, hali ambayo ilifanya kila mmoja mahali pale ajawe na maswali. Ni nini haswa kilikuwa kinaendelea kwa Diouf? Diouf kafariki? Kafariki? Haiwezekani. Haiwezekani, alisema Captain Jonathan kwa kubwata kidogo. Hata alipojaribu kupiga ile namba tena aliambiwa haipatikani, kitu ambacho kilimfanya azidi kuwa na msongo wa mawazo. Alibaki kuangalia askari wengine. Aliacha kuendelea kusimulia, kisha Kelvin, hata kama angekuwa ni nani, kwa kile ambacho alikuwa amesikia, basi angesitisha kuendelea kufanya jambo ambalo alikuwa analifanya. Wanasema kifo ni mawaidha tosha kwa mwanadamu. Hakika ndivyo ilivyokuwa mahali pale. Kila mmoja baada ya kupewa taarifa ya kifo cha Diouf walijikuta wamechanganyikiwa, walikaa kimya kwa muda, huku machozi yakiwa yamejaa katika macho yao, na maumivu ilikuwa ni sehemu ya vitu ambavyo havikuweza kuepukika. Deta alimwangalia Captain Jonathan ambaye alionekana kwanza kufunga laptop yake, kisha alirudisha macho kwa askari wengine ambao wengi wao walitoa leso na kufuta machozi ambayo yalikuwa yameanza kuwatoka. Mbona mapema hivi Captain? Deta aliuliza kwa sauti iliyojaa kitetemeshi hivi. Captain Jonathan alijaribu kuzungumza, lakini alishindwa, asijue hata mdomo wake usingeruhusu vipi kuzungumza kwa kitu ambacho alikuwa akifahamu imekuwaje hadi amefariki. Alibaki kuangalia Deta ambaye hakuacha kumuuliza maswali. Au ndio maana aliondoka hapa, kumbe alikuwa anafuata kifo. Kwa nini lakini imekuwa hivi? Kwa nini? All of us hatujui what's happened. Ni vyema tukaanza kufuatilia na kujua kwa undani ni nini ambacho kilikuwa kimetokea, alisema askari ambaye alikuwa amekaa karibu na Captain Jonathan. Okay, hakuna shida. Basi Captain, acha sisi twende, then tutakupa feedback au tuondoke wote. Deta alirudisha mpira wa swali kwa Captain Jonathan ambaye alihema kidogo, kisha alitoa kitambaa katika mfuko wake na tena mfuko wa suruali, alifuta jasho na kuanza kuzungumza. All is right. Kama mtaenda sawa, na kama mtaenda na mimi pia hakuna shida, but we need to inform his family, aliongea Captain. Okay, hakuna shida, twendeni wote, kama ni hivyo haina shida. Askari ambaye alikuwa amekaa karibu na Deta alisema kauli ile ambaye ilisaidia kuondoka mahali pale, huku wakiendelea kwenda Mwenge ambapo ndiko kulikotokea ajali na waliopigiwa simu ndio huko. Safari hii ilimpa mashaka kapteni, lakini alivaa roho ya ukomando. Nia yake kubwa ilikuwa ni kwenda kuthibitisha kama kweli taarifa ambayo alikuwa amepewa ilikuwa na ukweli kiasi gani. Walitoka hadi nje ya kituo kisha walipanda gari na hao walianza kuondoka kituo kwa mwendo wa farasi. Na kule kwa kina Faima ambaye rafiki yake ni Shai. Faima alikuwa anazungumza. Faima, umezungumza na Shai? Lilikuwa ni swali la Fahadi akimuuliza mtoto wake ambaye alikuwa anachukua kitu katika friji. Faima aliinama bila hata kumjibu baba yake hadi pale ambapo alikuwa anahitaji alichokuwa anakitaka. Kisha alitoa shingo yake katika friji na kuruhusu mdomo wake uweze kuzungumza, na kwa adabu ya hali ya juu alisema ndio, na kusema yupo tayari kutupeleka Dar ambapo alikuwa anaishi. Sasa sijui itakuwaje, aliuliza Faima huku akimwangalia baba yake ambaye alikuwa anasoma gazeti. Jibu la Faima lilifanya atoe umakini katika gazeti ambalo alikuwa anasoma. Sasa alijiandaa kuendelea kumjibu mtoto wake kile ambacho alikuwa amemuuliza kuhusu jambo la kufanya kufuatia kauli ya kukubali kwa Shai kuwapeleka Dar es Salaam. Fahadi aliona njia pekee ya kupata wazazi ama ndugu wa Shai ni kwenda kwenye kituo ambacho walikuwa wamemwonyesha Shani akiwa anatafutwa. Okay basi. Basi mwambie ajiandae, nawe pia jiandae, ngoja nikaongee na mama yako kwanza, alisema Fahadi huku akiweka gazeti chini. Kisha alinyanyuka katika sofa, aliondoka kuelekea chumbani ambako Mke wake alikuwa amelala. Nyuma Faima naye hakuona sababu ya kuendelea kukaa pale sebuleni. Alifanya kama alivyoambiwa. Aliondoka hadi pale chumbani ambapo Shai alikuwepo. Alimkuta Shai akiwa amekaa anacheza midoli. Alisogea karibu yake kisha alimwongelesha kidogo, lakini hakuonyesha kabisa kupokea uongelesho ule. Badala yake alikuwa bize kucheza mdoli tu. Hey friends, nisikilize, I'm okay na tunaenda Dar es Salaam, so get yourself ready. Aliongea Faima huku akirukaruka kitandani kana kwamba ni mtu ambaye alikuwa na furaha hivi. Neno tunaenda Dar es Salaam ilitua vyema katika masikio ya Shai, kisha yaliruhusu mawimbi ya sauti kupenya hadi kwenye ubongo, kisha yalichakatwa na kumletea majibu kwamba anakwenda sehemu ambapo kulikuwa na familia yake. Alijikuta anajaribu kuongea lakini alishindwa. Badala yake alimwangalia Faima ambaye aligundua kuwa Shai alikuwa na furaha baada ya kusikia tu wanataka kwenda Dar es Salaam. Yes, tunakwenda kutafuta familia yako, usijali sawa, utamwona dada na nitamwambia baba tuishi naye hapa, alisema Faima. Shai alinyosha mkono juu na kushusha hadi katika uso wake kama ishara kumshukuru Muumba. Kisha alimwangalia Faima ambaye bado alikuwa na furaha huku akitamani kumwona Shai akizungumza. Faima, Faima, lilikuwa ni sauti ya Balba likisikika kutoka sebuleni. Abe mama, iliitikia Faima huku akiinuka kitandani. Mwambie Shai ajiandae kisha mchagulie nguo za kuvaa. Baada ya hapo safari itaanza, sawa? Alisema mama Faima huku sauti yake ikionyesha kutokomea hivi ni kama alikuwa anaingia chumbani. Faima alimgeukia Shai ambaye alikuwa yupo kimya na machozi yalianza kumtoka kwa mbali kidogo. Alitamani kuzungumza lakini alishindwa sababu hakuwa na uwezo huo. Ndani ya kichwa chake alikuwa anawaza kuhusu baba yetu Saburi pamoja na mama ambao walikuwa wametupenda kuliko kitu chochote kile katika huu ulimwengu. Wakati anaendelea kuwaza, Faima alikuwa katika kabati. Alichagua nguo ambazo Shai angevaa huku akiimba nyimbo mbalimbali na kujifanya yeye ni DJ. Alibadilisha ngoma kana kwamba alikuwa amemeza complete diski ya albamu ama ya msanii fulani hivi, ama tunaweza kusema CD. Okay, nguo hizi hapa, nenda kaoge, baada ya hapo nitakuja kukuchukua, sawa friend, alisema Faima baada ya kuweka nguo kitandani. Kisha aliondoka mahali pale akielekea chumbani kwake ili naye aoge na kuweka mwili wake sawa. Nusu saa ilikuwa imepita sasa, kila mmoja alikuwa tayari kuiacha Bagamoyo kwa muda, kisha waingie katika jiji la Dar es Salaam. Huko wangeanza kumtafuta dada hadi wampate huko kituo cha kwanza ambapo wangefikia kilikuwa ni sehemu ambayo alikuwa ametangazwa, yani kwenye TV. Una uhakika kwamba kichwa umekipondaponda hakitaweza kujulikana kama ni mimi au ni nani yoyote kule walipofika Mwenge? Yes, nimefanya hivyo na nimeacha kila kitu pale chini kuanzia gari yako na mambo mengine, so ondoa shaka kabisa. Oh, well done, well done. This deal imetimia. Kilichobakia hapa ni kuendeleza ugaidi tu. Okay, tupo pamoja. Kwa chochote kile ambacho unataka tukizungumze, fine, nipo hapa. Yalikuwa ni maongezi ambayo yalifanyika katika njia ya simu baina ya Diouf na mtu mwingine. Maongezi haya yalikuwa yanahusu ajali ambayo ilitokea, huku ikisemekana kwamba Diouf ndio alikuwa amepata ajali ile, kitu ambacho hakikuwa si cha kweli, na Diouf ndio alikuwa amepanga mchakato mzima, huku lengo likiwa ni kuweza kukwepa makesi ambayo yalikuwa na mkabili mbele yake. Kilichofanyika ni kwamba baada ya kutoka katika kituo cha polisi, moja kwa moja alienda nyumbani kwa Lan. Alimkuta Lan akiwa amefura huku akiongea kwa jazba, huku na mkono wake wa kiume ulikuwa umeshika bastola ambayo alimwekea kichwani. Sorry, sijasema chochote na hajachukua simu yangu, bati usiniue, alizungumza Diouf huku kijasho kikimtoka baada ya bastola kuwa katika kichwa chake.
So unataka tukufanye kama ushaanza kuvunja siri zangu? Captain wako sijui ni nani ameanza kukufumania, unataka tufanyaje? Aliuliza Lani kwa jazba huku akikoki vizuri bastola lake. That's nikatoka kwenye kikao, nipo na njaa hapa. I have a plan, alisema. Ipi anauliza. Nitajiua mwenyewe ili niwe katika timu yenu moja kwa moja. Kujiua? Kujiua yani una maana gani? Hadi useme hivyo, unajua unatuzingua msenge wewe. Acha mazinguzi basi. Safari hii Lani alionekana kuwa na jazba mno, huku bado mkono wake wa kuume ukiwa umeshika vyema bastola ambayo muda wote angeiachia tu risasi. Plani ni kwamba lazima nimtafute mtu avae nguo zangu, simu yangu pamoja na gari yangu, yani everything. I mean, baada ya hapo tumtengenezee ajali mbaya itakayofuta ushahidi wa maisha yangu, kuanzia mwonekano wa miguu hadi huyo mtu afanane na mimi, lakini sehemu ya kichwani apigwe kama sio kuungua na moto hivi ili kufuta DNA, alisema, na ombi lake lilikuwa limekubaliwa. Ingawa kulikuwa na ukinzani wa hoja, ila Lani hakuweza kupita kwa askari yule ambaye alikuwa amebobea kihoja. Amesema kila kitu kipo tayari na gari ameunguza na moto na kwa mbele kabisa, so I'm sure hawatoweza kutu. Diofu alitaka kuongea huku akimwangalia Lani. Ghafla simu yake iliingia message, ilibidi aifungue. Angalia katika simu yako, kuna picha nimekutumia. Alisoma ile SMS kimoyomoyo. Moyo wake ulipeleka mapigo mbio na tena kidogo, huku akitafakari picha ambayo alikuwa ametumiwa. Ajabu ni kwamba alikuwa ametumiwa message na namba ngeni, jambo ambalo lilimshangaza kidogo, maana line yake ilikuwa mpya pia. Aliamua kuwasha data, kisha aliona meseji tatu zikiingia. Alizifungua, ni kweli ilikuwa ni picha, ila picha hizi zilikuwa na familia yake ikiwa imefungwa na kamba, miguu na mikono na nyingine midomoni. What, ni nini hiki? Alisema kwa sauti huku akimwonyesha picha Lani. Ah, huyu ni Makachu. Ah, bwana, embu nimwambie awaachie. Unajua jana uliposhindwa kuja tulipanga tuangamize familia yako. Una bahati sana, alisema Lani, kisha alitoa simu yake na kumpigia Machako. Alimpa maelekezo yaliyoelekea kisha akakata simu. Na huko Mwenge polisi walipoweza kufika waliweza kudiskasi mwili kwa mawazo na mazungumzo yao. Kwa nini mwili umeharibika usoni? Ilikuwa ni swali la Deta baada ya kufika eneo la tukio, huku akimwangalia Captain Jonathan. Inaonyesha alikuwa anatengeneza gari yake. Si unaona hata kwa mbele limefunguliwa, labda lililipuka, alijibu Captain Jonathan, huku macho yake yakiwa yanatazama anga. Bati una uhakika kwamba ni yeye huyu mtu, Captain? Deta aliuliza. Deta alikuwa na mashaka kuhusu mwili ambao aliukuta mahali pale ukiwa umelazwa barabarani huku watu wakiwa wameuzunguka. Kilichokuwa kinampa mashaka ni namna ambavyo mwili wa mtu waliyekuwa wanaujua kama Diofu ulivyo. Yes, ni yeye, so hakuna shida. Huyu ni yeye, kama unavyoona pembeni kuna kile pale, sijui ndio simu yake, alisema askari mwingine huku akisogelea kitu ambacho alikuwa amekiona kwa pembeni hivi. Unachekesha kweli. Yaani unasema simu, unahisi kwenye ajali unaweza kuta simu ovyo? Deta alisema, kisha alirudi tena kwa Captain Jonathan. Kwa hiyo what the next? I think ni kuita gari ya wagonjwa wachukue mwili, baada ya hapo uchunguzi utafuatia, alisema Captain. Deta hakupinga, alichezea simu na kupiga muda mfupi mbele. Gari ya wagonjwa ilikuwa mahali pale na ilikuja. Hivyo basi, msikilizaji wetu, usikose kuendelea na sehemu ya 4 ya season hii ya pili ya Talaka Mateso. Twende moja kwa moja na mimi Elnai de Fantastic, mwandishi akiwa anaitwa Sam Darful akiwa na Markaz Corner. Ni hapa hapa Simulizi Mix Entertainment. Asante.